Kuna hii video clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video clip ambayo inamuonesha mtangazaji Stanislaus Lambert maarufu kama Mkutubi, kipindi hicho akiwa anafanya kazi pale Dar24. Alifanya mahojiano na mzee mmoja ambaye anaonekana anapitia msongo wa mawazo. Ni mzee ambaye anaonekana kipindi cha nyuma alikuwa na maisha mazuri, lakini kutokana tu na mwenendo wa kimaisha baadaye mali zake zote zilitoweka na akawa fukara kabisa. Kitu ambacho kinaonyesha pia yuko frustrated kwa maana kwamba mwenendo wa maisha yake haueleweki. Alipata bahati pia kuzungumza na mzee huyo kipindi cha nyuma sana, lakini kama tunavyojua kwamba teknolojia haidanganyi, teknolojia haipotezi kumbukumbu pia. Sasa katika tu hali ambayo ni ya kawaida kabisa, video clip hii hapa tena imeendelea kutembea kipindi cha hii leo na imemfikia mpaka star mkubwa kabisa hapa nchini kwetu Tanzania, mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kupitia mtandao wa Instagram, kupitia Insta story, Diamond alipata ile video clip ambayo inamuonesha Lambert anamuuliza yule mzee ilikuwaje akawa fukara. Na mzee yule anaeleza kwamba ni wema uliopita kiasi ndio kitu ambacho kimepelekea yeye kuwa fukara, mithili ya kwamba kufikiwa na media na kuzungumza historia ya maisha yake. Wahenga walisema kwamba wema usizidi uwezo. Kama una uwezo wa kumsaidia mtu basi msaidie kadiri ya uwezo wako, usije ukazidisha ikaje ikakutokea puani kama iliyomkuta huyu mzee. Sasa inaonekana Diamond Platnumz ameguswa sana na hii interview kiasi ya kwamba na yeye kuishare kwa watu wengine. Hajaiacha hivi hivi. Kuna ujumbe ambaye ameuandika pale. Ameandika, pata wasaha wa kutazama interview hii, inafundisha mengi sana kwenye maisha, na kwa yeyote anayefahamiana na mzee huyu naomba niunge naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. Hii ni message ambayo ameiandika Diamond Platnumz kupitia mtandao wa Instagram pale kwenye Insta story yake. Msikilize hapa Lambert pamoja na mzee huyu wakizungumza kuhusiana na swali ambalo alimuuliza lililomgusa Diamond Platnumz.
Imekuwaje ukawa fukara?
Wema wa kupita kiasi, kutokuwa na mipaka.
Maoni yako ni nini kuhusiana na kisa hichi cha huyu mzee ambaye anasema kwamba sababu pekee iliyomsababisha yeye kuwa fukara ni wema kupita kiasi? Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Media. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, X kwa jina la VOT_media, pale Facebook ni VOT Media TZ. Tunapatikana pia TikTok kwa jina la VOT Media.